Shughuli ya wananchi ni kwa ajili ya wananchi na wananchi wenyewe ndo kama hawa. MEIDAH yuko hapa tayari kujipatia uzi wake na tayari ametinga ule uzi ambao mimi nimeuita kama uzi wa kiulaya Ulaya kwa jicho langu, lakini linaweza lisiendane na la kwako, lakini kwa jicho langu nimeliona kama kitu fulani hivi cha kiulaya Ulaya. Bana vipi MEIDAH?
Ah, fresh kama kawaida.
Mambo mazuri?
Ah, kama unavyoona.
Tia kitu cha dhahabu dhahabu hivi.
Kama unavyoona.
Mwili umejiachia.
Ah.
Jasho haitoki wala joto haliingii.
Yani maana yake ni kwamba kwa hali hii ya hewa ya Dar es Salaam joto joto, hii jezi inakupatia ubaridi baridi. Na ukienda Mbeya kwenye baridi baridi inakupatia ujoto joto. Kwa hiyo kama unavyoona nilikuwa na njaa nimeshiba sasa hivi.
Ah, MEIDAH, hebu niache kwanza.
GSM unapiga mwingi sana mwanangu mpaka unamwagika.
Yaani ulikuwa na njaa kwa sababu ya uzi.
Nimeshiba. Eh. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumekuja hapa, uzi zipo za kutosha lakini zinakaribia kukata. Unajua wananchi hatuna jambo dogo.
Na nimekubali.
Na hivi mpaka nakwambia zimeshuka pisi 600,000 tu. Sasa zingekuja pisi 600,000 tu.
Tu basi.
Na mpaka sasa hivi zimebaki sijui pisi 100 hapo ndo nazo zinaishia.
Ndio zinaishia hapo, nasikia huu ushaisha huu.
Eh. Hizi zimeshakata. Hii yani kama umeikosa simuona simemwona mwenyewe anaangalia material.
Zimekata hizi. Hii kitu mmekipenda sana wananchi. Na enjoy.
Huyu ni Simba huyu, anaangalia material.
Ah, huu ni Simba eh?
Ni Simba huyu anaangalia, hebu angalia material.
Bwana, vipi? Umeshikashika, umeenjoy?
Hii kidogo inaonekana iko vizuri, tofauti na zile zingine zile.
Ah, sio, mbona unasema kidogo? Yaani inakuwaje kidogo?
At least kidogo wamejitahidi.
Imekaa kiulaya Ulaya.
Kidogo inakaa Ulaya ila kidogo sio sana, ila wajitahidi.
Kiulaya Ulaya. Ukipewa unavaa lakini.
Nikipata kwanza nitavaa, sisi sivai vazi lingine.
Ah, wewe uchagui wewe.
Mimi sichagui, mimi sio mshabiki kama shabiki wengine mshabiki mandazi, hapana. Mimi mshabiki nashabikia kama ni mshabiki, nikisema nivae, ninavaa, si watani wangu wamenipa, inshallah nitavaa, ila sivai kwa sababu ndio vile tena upande wa pili.
Ah.
Hapana, nitavaa kwa sababu ni vazi, nitavaa kwa enjoy, nitavaa amenipa, nitavaa kama msaada vazi lingine tu, nitavaa.
Kwa hiyo unaona kwamba hawa wana wametoa kitu kweli kweli.
Hiki kweli ni kitu, ila jitahidi sana, jitahidi.
Unaambiaje sana wale wa kwenu wakitaka kutoa cha kwao?
Wajitahidi tu na wao waangalie jinsi gani panapenda wanavyofanya vizuri, na wao wafanye vizuri tu. Itakuwa tu fresh.
Kizuri kinaigwa, kwa hiyo nao waige.
Kwa nini uzuri asiigwe? Mbona mimi sasa namwiga chenga, namwiga mazoezi, namwiga vitu vingine, afu mambo yanaenda sawa tu.
Kwa hata hivi inabidi waige.
Waige, wakiiga itakuwa fresh.
Umesikia?
Au unajua.
Mko tayari kuelekeza wenzenu kwamba namna ya kutengeneza